Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina yangu naitwa Ramadhani Sawe. Kwa mwanzo nilikuwa nafahamika kwa majina mengi, Nixon na kadhalika, lakini jina langu sasa hivi ni Ramadhani Sawe. Awali nilianza kutoa mada ambazo ni mashaka niliyokuwa nayatia katika ni mashaka mbalimbali ambayo nilikuwa nayo katika dini niliyotoka. Na nilianza kuelezea watu ni mashaka gani ambayo nilikuwa nayo mpaka kanipelekea mimi kubadilisha dini. Nilianza na swala zima la namna gani watu wanatakiwa watie udhu alafu wafanye ibada. Sasa hivi leo nitakuja sasa na ibada yenyewe. Kwanza kabla ya ibada nini kinatakiwa kifanyike ili watu waweze kufanya ibada. Sasa kwa kipindi kile akili yangu ilikuwa inaanza mambo mengi ambayo ni makubwa, ambapo kwa akili za kawaida mtu aliyekuwa upande wa pili kufikiria ni jambo gumu sana, lakini haya yote nimeyaweza kuyafikiria kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Bwana huwa anamwangamiza mtakaye na anamuokoa pia mtakaye. Hivyo nilikuwa nafikiria mambo makubwa na mazito kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa alishasema kwamba wewe Ramadhani, wewe hautaangamia, utakuwa miongoni mwa watu walio katika njia iliyonyooka. Sasa tukiangalia katika Bible swala zima la ibada, maana ibada inaanzia kuanzia kwenye wito wa ibada mpaka na kwenye ibada yenyewe. Sasa tukiingia katika Bible tukifungua na vizuri, leo nimekuja Biblia hapa ili tuweze kusoma wote kwa pamoja, msije mkasema huyu anajitungia. No, hapana. Sasa tukifungua katika Yeremia mstari wa Yeremia 7 kuanzia mstari ule wa kwanza, ngoja tuone hapa Bible inasema vipi kuhusiana na swala zima la mwito wa ibada. Kwetu sisi mwito wa ibada ni adhana. Sasa tuone katika Biblia nao mwito wa ibada unaendana na adhana. Tuanze kwa kusoma Yeremia 7 mstari wa kwanza. Inasema hivi: neno hili ndilo neno lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikiliza neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Sasa nitaenda mstari kwa mstari. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli akasema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, na nitawakalisha. Nirudia hapa. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli akasema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Umeona sasa eh? Ngoja nirudie tu mstari wa tatu, tusikilize kwa makini tupate kuelewa. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli akasema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Sasa tukianza mstari kwa mstari, mstari kwa mstari, tuchanganue tuone ili andiko lina maana gani. Sasa nitolee mfano mdogo. Siku za nyuma, alhamdulillah, kama wiki moja iliyopita niliweza kwenda Zanzibar. Zanzibar kuna msikiti mmoja tuliswali siku hiyo, umeme ulikuwa umekatika. Yule mtu anayeadhini akasimama pale mlangoni. Hapa inasema hivi, simama langoni pa nyumba ya Bwana. Sasa akasimama mlangoni akaelekea kibla na kuanza kuadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huo ni mwito wa swala, wa ibada, adhana. Sasa katika Bible pia Yeremia anaambiwa, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Sasa mstari wa 3 hapo anasema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi hapa. Sasa hii tengenezeni katika adhana ndo pale muadhini anaposema hayya anal falah, hayya anal falah, njoeni katika heri, njoeni. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti walikuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye akasimama Matlithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseyo mkono wake wa kuume. Sasa hapa tuchukulie mfano mdogo kwetu sisi Waislamu. Sawa, kwetu sisi Waislamu namna ya upangaji safu.
Na upangaji safu atasimama kiongozi ambaye ni imamu pale mbele, safu itaanza kupanga mkono wa kulia, yaani kabla ya kufanya ibada safu zitaanza kupanga mkono, safu zitaanza kupanga mkono wa kulia, ndipo watu wafanye nini? Wafanye ibada. Na ukiangalia nyuma hapa imetaja neno mimbar. Mimbari msikitini ipo. Umeona mimbari msikitini ipo, lakini kwa wenzetu kule neno mimbari ili hamna. Kwa wenzetu kule neno mimbari ili hamna. Sasa tuendelee hapa huu mstari Biblia inasema na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashum na Hasbadan na Zekaria na Meshulamu. Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama. Sasa hapa tunaona kwamba tunaambiwa Ezra alikifungua kitabu. Kwetu sisi Waislamu kufungua kitabu kabla ya kuanza yani baada ya watu kupanga safu pale, imamu ama kiongozi atasoma sura atasoma alhamdu, ile bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Umeona, hiyo ndio ufumbuzi wa swala, ndio ufumbuzi wa swala. Sasa hapa tunaona kabisa Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, ambapo kitabu hicho ndio ufumbuzi wa nini? Ndio ufumbuzi wa sala ambao sisi kwetu Waislamu tunaisoma alhamdu. Kwa hiyo una watu wote wakasimama. Sasa ibada itakiwa ifanyike watu wakiwa wamekaa kwenye mabenchi. Ibada inatakiwa ifanyike watu wakiwa wamesimama, kwa mujibu wa Biblia inavyosema. So ibadani imefika, watu wamekaa kwenye mabenchi, wengine wamekaa nne, mwingine kakaa hivi, mwingine kakaa vipi. Hapana. Ibada ni kitu ambacho nataka kiheshimiwe. Ndio maana Biblia inafundisha watu wafanye kwa utaratibu unaotakikana, kwa utaratibu ambao ni mzuri wa ibada, ambapo kwamba mtu utafanya ibada akili yako ikiwa imetulia, mwili